Bana, mambo vipi? Mimi naitwa Peter Msechu, balozi wa miundombinu Tanzania na msanii Bongo Flava. Leo ni siku ya kipekee sana sana sana. Kwanza kiafya na kimaendeleo binafsi kama binadamu na kama mtu ambaye anahitaji kuwa na afya njema sana. Baada ya kupambana muda mrefu na bato sana, mazoezi, diet nini, lakini finally tunaishukuru serikali yetu ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na Wizara ya Afya kutuletea huduma ya kuweka puto kwa sisi wenye miili mikubwa kuweza kupunguza uzito. Kwa hiyo binafsi naungana mkono sana na serikali, na kiukweli kabisa nimepitishwa katika mchakato, nimeona kabisa huduma hii inafanyika Tanzania kwa weledi mkubwa, na mimi niko tayari kupata puto langu sasa na mimi nikapambane. Kwa hiyo hapa nasubiri, nishachukuliwa vipimo kila kitu, nasubiri sasa kujiandaa kuingia ndani huko nikameze lile puto lile na wataalamu. Nashukuru sana nimekutana na wataalamu, jopo la madaktari kama 10 15 hivi ambao wanasimamia hiyo mchakato. Itakuwa ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo kwa kweli nina furaha sana, I'm excited, na kiukweli kabisa watu wategemee matokeo mazuri sana kwa ambacho nimekiona. Kipekee kabisa napenda sana kumshukuru kwanza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea huduma hii Tanzania, kwa sababu nafahamu sera zake na kwa sababu huduma hii hakuwepo kipindi cha nyuma, uongozi wake umesababisha hivi vitu viletwe kwa sisi na sisi kutukumbuka. Lakini pia Wizara ya Afya chini ya Waziri Ummy Mwalimu, kwa sababu mazingira wezeshi ambayo anayaweka vizuri kwenye hospitali zetu kubwa hasa hii Muhimbili, tunaona kabisa sasa huduma kama ile inakuja ni utendaji mkubwa sana uliotukuka. Lakini kwa upekee wa tofauti kabisa mkurugenzi Profesa Janabi, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye hata kabla hajateuliwa kuwa mkurugenzi alikuwa anapambana sana mambo ya uzito, klipu zake zimesambaa sana. Amenipokea vizuri sana na tukaongea vizuri sana ofisini kwake, na amenipitisha katika mchakato, nikaona kumbe ni haki kabisa kumbe kupata huduma hii. Bana, da kama ndoto yani, mimi sikumbuki kilichoendelea kwa kweli. Nachokumbuka mimi niliona dokta ameshika lidude fulani leusi leusi anapaka dawa, nikalala pale, watu wengi sana. Nimeshtuka niko hapa. Lakini mimi kwa kweli imebidi niulize mara mbili, nimeshafanyiwa au bado, kwa sababu mimi sisikii chochote. Yaani mimi sisikii chochote zaidi kwamba nasikia tu kama usingizi tu na wengi la kulala asubuhi, ile hali ambayo asubuhi unajisikia ndio najisikia, lakini sisikii sijui kuumia tumboni, sisikii sijui naumia wapi, sijui kuna mahali kuna damu, hakuna chochote. Nashangaa sana. Yaani kama tumefikia hatua hii ya kufanya kitu kikubwa namna hii, basi mimi nitakuwa namba moja kwenye kupiga kelele na kuwaelezea mabonge wenzangu kwamba mambo yanawezekana na huduma ipo poa na ni faster, wala bila kuumia, bila kupata madhara yoyote, na inawezekana, na ni Mloganzila Kibamba. Achana mambo sijui Washington, India, ni Mloganzila Kibamba ambapo unaweza kuja na daladala ukafanyiwa huduma kupanda daladala ukarudi. Yaani nafikiri hapa ngoja niende nyumbani, nafikiri niwapigie nije niongeze puto lingine hili. Nataka maputo mawili au matatu. Matarajio yangu mimi na mke wangu, ukimwangalia mke wangu kwenye gari kule, alibeba vitenge, alibeba sijui vitu gani kwa ajili ya maandalizi ya kulala. Alikuwa ashawapigia simu wadada wa nyumbani, wana andaeni chakula mtakileta saa 9, lakini kumbe hamna kitu. Yaani sijui hata kama kuna muda umechukua. Yaani sidhani kama kuna muda umechukua. Ni kama vile wamepangusa tu.